Takia Idi Fitri njema na yenye amani. Na siku ya leo tutaongea na kiongozi wa Waislamu wote kambini Dzaleka. Hupo nami mtangazaji wako S Wilonja. Assalamu alaikum kiongozi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunakutakia Idi Fitri nzuri au njema.
Asante sana, asante.
Idi Fitri inamaanisha nini mzee?
Tukisema Eid Fitri inamaanisha kwamba tunasherekea kumaliza kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan ambao tunafunga siku 30.
Tunakuwa na Idi Fitri, tunakuwa na Idi gani mzee?
Hii leo ni Eid Fitri, lakini tunatarajia kwamba tutakuwa tena na Eid Adha ambayo tunaita kwa lugha ya Kimombo Idi ya kuchinja.
Idi ya kuchinja.
Lakini leo ni Idi ya kumaliza kufunga. Hiyo Idi nyingine, Idi Adha, itakuwa ndio ya kuchinja, lakini leo ni Eid Fitri ya kumaliza mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Kwa jinsi mlivyomaliza mfungo, ni nini ambacho Mungu ametenda kwa muda huu wa mfungo?
Yaani muda huyu wa mfungo ni kwamba tunafunga kama jinsi walio kabla yetu walivyofunga zama za kale huko. Mungu alikuwa anaamurisha mitume yao, mitume waamurishe watu wao kufunga. Kwa hiyo na sisi tunajiambatanisha nao, kwa sababu mtu akifunga kunakuwa ishu mbili. Ishu ya kwanza tunamcha Mwenyezi Mungu kwa kukumbuka wanyonge kwamba na wao wakikosa chakula wanasikia njaa. Alafu ndio maana sisi Waislamu mafunzo yanatufundisha kwamba mtu akikuja analalamika njaa, tunamsaidia kwa kukumbuka ile siku tulifunga kwa kumwogopa Mungu bila kusema kama tumekosa chakula. Ni mafunzo. Cha pili, tunapata afya nzuri kwa sababu kumaliza mwaka mzima tunakula, lakini mwaka mzima tupate siku 30 tunafanya service ya mwili. Kwa hiyo tunapata faida ya mwili na faida ya kiroho.
Tukiwa kwenye mzunguko wa kusali au wa kufungua Idi Fitri, tutaongea naye kiongozi ambaye ni msimamizi wa Waislamu pia mwingine hapa kambini Dzaleka. Assalamu alaikum kiongozi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante. Na labda tukufahamu.
Naam, naam. Mimi naitwa Sheikh Bashir Dawood. Naam.
Idi Fitri. Unaweza ukawatakia Waislamu, je, unaweza ukawatakia Waislamu Idi Fitri wapatikanao hapa kambini Dzaleka na wa nje ya Dzaleka?
Naam, asante sana. Tunashukuru sana kwa kutupa nafasi ya kuwatakia Waislamu wenzetu au Waislamu tunawaongoza Eid al-Fitri, kwa sababu tulikuwa tumemaliza siku 30 tuko katika mafungo. Kwa hiyo leo tumemaliza mwezi wa Ramadhani, tuko katika mwezi wa Shawwal na ni Idi ya kula. Inatakiwa leo Waislamu wafurahi sehemu zozote, wapike wali, wapike manyama, waitane, waifurahi sana, kwa sababu hii ndio siku ya kufurahi ambayo Mwenyezi Mungu katuwekea tukimaliza kufunga.
Wengine wanasema kwamba hii ni Idi Mubarak. Unaweza ukatuelewesha namna gani kwa wale wasioijua?
Inakuwa Idi Mubaraka kwa sababu hii ni Idi ambayo inakuwa na baraka nyingi sana. Tunatoa sadaka kwa mayatima, tunasaidia majane, wajane, wale waliofisha na waume, tuna namna yote tunasaidia wa maskini kwa hii siku. Ndio maana inakuwa ni ya baraka, kwa sababu kama mtoto alikuwa hajapata 5,000 lakini hii siku akazipata, inakuwa ni furaha sana. Mama ambaye alikuwa na watoto alikuwa hajui atakula kitu gani leo, lakini ukajikuta amepata kilo 10 ya mchele, amepata kilo 2 ya mchele. Ni idi ya baraka sana kabisa, kama gisi ambavyo mafunzo yanavyotufundisha.
Mzee, labda tuwepo hapo hapo kwa kutakia Waislamu, lakini kuna wengine ambao wanajichanganya kwa hali ya Uislamu. Wengine wanasema ya kwamba wakati wa mfungo au tukiwa kwenye mfungo ndo wakati wa kusamehe adui yako au anayekukosea. Lakini je, wakati wote huu wa nyuma, wakati tumemaliza kufunga, je, hatuwezi tukasamehe?
Naam, asante sana. Swali hilo ni swali nzuri sana, ni swali ambayo tunahimiza muda wote, lakini wakati tunapotaka kuingia katika mwezi wa Ramadhani ndio tunalihimiza sana, kwa sababu haitakiwi mtu aingie katika mafungo akiwa na nyongo na mwenzake. Haitakiwi Watu wawe wanasali pamoja mwezi wa Ramadhani, watu wameshinda na swaumu au wao katika ibada ya kufunga, alafu wasiwe wanakutana njiani wapeane salamu, au wawe ni majirani wakae na vinyongo, vitu kama hivi. Ndio maana tunahimiza sana kabla ya mwezi wa Ramadhani watu waombane msamaha sana, na katika mwezi wa Ramadhani tunazidi kuhimiza kwa sababu ndio mwezi ambao nyoyo zinakuwa zimelainika sana kwa sababu ya swaumu ambayo tunayokuwemo. Kwa hiyo swaumu, mambo ya msamaha yako miaka yote, yako miezi yote, lakini katika mwezi wa Ramadhani inakuwa ni too much. Kama hizi siku 10 za mwisho wa mwezi wa Ramadhani ni siku 10 za kuomba msamaha kwa sisi wenyewe ambao tunafunga na kuombana msamaha sana kwa wale ambao tunayokuwa na shida kati yetu.
Inawezekana nisikuombe msamaha leo, maana leo tuseme kwa mfano leo sio kipindi cha mfungo, nisikuombe msamaha, lakini wakati wa kifungo ndo nakuomba msamaha. Je, hiyo ipo au ndio inayokubalika?
Naam, inawezekana hiyo kwa sababu wakati sio wa kifungo unakuta watu wengi wameghafirika, hawako vitu vya Mungu, wanakuwa na kusali hawako wanasali. Sasa wakati Ramadhani inakuja, kifungo kinafika, unawakuta wamekaribia nini? Wamekaribia misikiti, wanasikia mawaidha, ndio ile roho zinalainika, wanaenda kuomba msamaha wenzao au wanaombana misamaha kati yao kutokana na kuwa wanaona wanataka kuingia katika ibada ambayo ni ibada nzito sana, ambayo ukishinda na njaa, ukiwa na vinyongo na wenzako utakuwa unashinda na njaa ya bure, hakuna kitu chochote utakuja kuamkia mbele ya Mwenyezi Mungu mtukufu.
Sheikh amesema ya kwamba kama sio kipindi cha mfungo unaweza usisamehe, ni sawa, lakini wakati tuko kwenye kipindi cha mfungo ni vema ukasamehe, maana ukisamehe ndipo Mungu anaposikia dua yako na Mungu ndipo anapokutendea yaliyo makuu. Usikose kulike, kusubscribe na kucomment kwenye channel yetu Together.
Okay, la kidogo naona kidogo kuna sehemu ambayo umesema huenda sikusema hivyo. Sikusema kama katika kifungo ndio wanasamehe watu. Na katika kifungo ndio watu wanakuwa na roho sana laini za kusamehe wenzao, lakini tofauti ya siku ya kifungo unawakuta watu hawako vya Mwenyezi Mungu, hawako vya ibada za Mwenyezi Mungu, unakuta roho ziko ngumu, lakini wakati mafungo yanakaribia roho zinalainika na wanapata mawaidha sana ya kuombana misamaha kati yao.
tofauti na siku zingine, Sema neno moja kwa Waislamu wa kutazama muda huu mzee.
Waislamu ambao mnanitazama kwa siku ya leo hii ya Eid al-Fitr, nawaomba kwanza musaidizane katika kile ambacho mumepata, mukichangie, mufurahi, muite na majirani wale ambao wako karibu yenu, msiangalie dini, muenjoy kabisa, kwa sababu hii siku ni siku ya kuenjoy. Lakini pamoja na hayo, msisahau kwamba leo ni Ijumaa, tumemaliza kusali Eid, lakini na baadaye tutasali Ijumaa. Kwa yule ambaye ataweza kuja kusali anaweza kusali. Kwa yule naye ambaye amesali Eid tena ana ruhusa ya kutosali Eid, lakini akasali adhuhuri rakaa 4 kama kawaida. Kwa hiyo hatuna mengi isipokuwa tunamwomba Mwenyezi Mungu leo atubariki, atupe amani katika hii siku yote, tuimalize salama insha Allah.
Mzee, tujibu Eid Mubarak.
Min alfaizin.
Asante sana. Nina matumaini ya kwamba umeelimika. Thank you.
Thank you.